Mtazamaji wa MATIYA TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Heka. Kama jinsi unavyoweza kufahamu kuwa leo Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa inatamatika kwa timu zingine kuweza kushuka daraja na zingine kuweza kucheza playoff ili kuweza kubaki kunako Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu ujao wa 2020 2021. Leo mechi kadhaa zimeshaweza kupigwa katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania na kuweza kubainisha ni timu zipi ambazo zimeshuka daraja kwa mechi kadhaa ambazo zimeshaweza kuchezwa kwa siku ya leo na matokeo yake yaliyoweza kujiri kunako viwanja mbalimbali. Lipuli FC imeshaweza kucheza na Wanajangwani Dar es Salaam Young Africans, ambapo Yanga imeshaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Aliyewashusha jumla daraja ni David Muringa dakika ya 88. Polisi Tanzania imecheza na Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba imeshaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 kwa Polisi Tanzania, Masire Kaheza dakika ya 30 kwa penalty, lakini kwa Simba ni John Raphael Bocco dakika ya pili na dakika ya 46. Tanzania Prisons wameshaweza kuondoka kwa kupimana nguvu na Azam FC, ambapo kwa Prisons Abdalla Heri mnamo dakika ya 11 akaweza kuiongozea timu yake kwa goli moja, lakini Vedastus Mwihambi mnamo dakika ya 39 nayo akaweza kuiandikia bao la pili. Lakini kwa Azam FC Jumanne Elifadhili OG mnamo dakika ya kwanza tu akaweza kuiandikia bao Azam FC, lakini Never Tigere mnamo dakika 59 akaweza kuiandikia bao la pili, basi na mzani kuweza kuwa uwiano kabisa wa goli 2-2. Kunako Mbao FC na Ndanda FC, ambapo tumeshaweza kushuhudia kwamba Mbao FC leo imeshaweza kuondoka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Ndanda FC. Walioishusha Ndanda ni Jordan John mnamo dakika ya 66, lakini Waziri Junior mnamo dakika ya 18 basi akaweza kutupia goli la pili na hivyo kuweza kuifanya Mbao FC kuweza kuondoka na ushindi wa goli 2-0. Mchezo mwingine ulikuwa ni Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo umeshaweza kumalizika kwa goli 2-1, Mtibwa Sugar akiweza kushinda mchezo huo kwa kuongoza kwa goli hizo 2-1. Lakini kuna kwa upande wa Mtibwa Sugar ni Boban Ziluntusa mnamo dakika 51 na 65, lakini kuna kwa upande wa Ruvu Shooting ni Sadati Mohamed mnamo dakika ya 35 akaweza kufunga goli la kufutia machozi. Alliance FC walikuwa wanacheza na Namungo FC, ambapo mchezo umeshaweza kumalizika kwa Alliance FC kuweza kuondoka na ushindi wa goli 3-2. Kwa Alliance FC walioweza kutia kimiani ni Martin Kigi mnamo dakika ya kwanza tu na Israel Patrick mnamo dakika ya 25, lakini Juma Nyangi mnamo dakika ya 65 akaweza kuiandikia pia Alliance FC goli la tatu. Na kwa upande wa Namungo FC Bigrimana mnamo dakika ya 8 na Frank Mkumbo mnamo dakika ya 61. Ndivyo mchezo ukaweza kutamatika, dakika 90 zikaweza kukamilika, Alliance FC wakaweza kuondoka na ushindi wa goli 3-2. KMC nao walikuwa wanacheza dhidi ya Mbeya City, mchezo umeshaweza kutamatika, Mbeya City wakiweza kuibuka kibabe kabisa kwa goli 3-0. Magoli ya Mbeya City yameshaweza kutiwa kimiani na Rehani Kimbingu mnamo dakika 68, lakini Abasolum Chedebele mnamo dakika ya 87 na Peter Mapunda mnamo ya dakika ya 92. Mchezo mwingine ulikuwa ni Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania, ambao mchezo tumeshaweza kushuhudia kwamba JKT Tanzania ameshaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo Naji Maguru mnamo dakika ya 79 akaweza kuiandikia bao la ushindi kabisa JKT ambalo liliweza kudumu hadi dakika ya mwisho ya mchezo huu. Mwadui FC nao walikuwa wanacheza na Kagera Sugar, mchezo ambao umeshaweza kutamatika kwa goli 2-1. Mwadui FC leo wameshaweza kuibuka kibabe, wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 na kuweza kujinyakulia pointi tatu muhimu zaidi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mwaka 2019 2020. Magoli ya Mwadui FC yaliweza kutiwa kimiani wala Sikia Ango mnamo dakika ya 13 na dakika ya 17 kwa penalti, lakini kunako Kagera Sugar goli la kufutia machozi liweza kutiwa kimiani na Soro Kapama mnamo dakika ya 68 ya mchezo huo. Na mchezo wa mwisho ulikuwa ni Singida United na Biashara United, ambao mchezo umeshaweza kutamatika kwa goli 2-0. Biashara United wakaweza kuibuka na ushindi huo wa goli 2-0, magoli hayo yakiweza kutiwa kimiani na Deogratias mnamo dakika 20 na David Nateri mnamo dakika ya 27 ya mchezo huo. Mtazamaji wa MATIYA TV, kama jinsi ambavyo nimeshaweza kujuza kuwa tayari Ligi Kuu Tanzania Bara leo imefunga pazia lake la mwisho kwa timu 10 kushuka uwanjani kusaka ushindi, na baada ya dakika 90 kukamilika imejulikana mbivu na mbichi. Vita kubwa ilikuwa ni kwenye timu zinazosaka nafasi ya kubaki ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kucheza playoff pamoja na zile zitakazoungana na Singida United kushuka Daraja mazima. Baada ya dakika 90 kukamilika, pointi zimewahukumu wakali watatu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambao maisha yao kwa msimu ujao yatakuwa ni ndani ya ligi daraja la kwanza, huku wawili wakisaka nafasi kupitia playoff. Wakati hao watatu wanaungana na Singida United na kufanya jumla ziwe timu nne ambazo zinashuka jumla daraja katika msimu ujao wa 2020-2021. Ni hizi hapa, ambapo Alliance FC iliyo nafasi ya 17 kwenye msimamo ikiwa na pointi 45, pia Lipuli FC iliyo nafasi ya 18 na pointi 44, Ndanda FC iliyo nafasi ya 19 na pointi 41, pamoja na Singida United iliyo nafasi ya 20 na pointi 18. Na timu ambazo zitacheza playoff ili kusaka nafasi ya kubaki ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni Mbao FC iliyo nafasi ya 15 na pointi 45 na Mbeya City iliyo nafasi ya 16 na pointi 45. Mtazamaji wa MATIYA TV, ndivyo jinsi ilivyoweza kujiri kunako viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kukamilisha ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mwaka 2019 2020 kwa ajili ya kuweza kungoja sasa katika msimu mpya wa 2020 2021. Kama jinsi ambavyo unafahamu kuwa tayari sasa kuna timu ambazo zimeshaweza kushuka daraja moja kwa moja ambavyo ni Alliance FC iliyo nafasi ya 17 kwenye msimamo ikiwa na pointi 45, Lipuli FC iliyo nafasi ya 18 na pointi 44, Ndanda FC iliyo nafasi ya 19 na pointi 41, pamoja na Singida United iliyo nafasi ya 20 na pointi 18. Lakini timu ambazo zinasaka pointi kwa ajili ya kuweza kucheza playoff ili kuweza kubaki kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ni Mbao FC iliyo nafasi ya 15 na pointi 45 pamoja na Mbeya City iliyo nafasi ya 16 na pointi 45. Hii ni Sports Power MATIYA TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kukomenti, na mimi ni John Heka.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.